TANSHEP, anzia sokoni, malizia shambani kwa kipato zaidi.
SHEP ni dhana ya ugani ambayo inatumika kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo kuzalisha kibiashara.
Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 duniani zinazotekeleza dhana ya SHEP inayokusudia kumsaidia mkulima wa mazao ya bustani maarifa ya kuanzia sokoni na kumalizia shambani ili kuongeza kipato kwa kuzalisha kulingana na mahitaji ya soko. Dhana hii ya SHEP inatekelezwa hapa nchini katika mikoa mitatu ya Arusha, Kilimanjaro na Tanga kwa uratibu wa Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mradi wa TANSHEP unaofadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Japani JICA.
Tukisema SHEP ni kifupisho cha maneno. Maneno yale yana maana Smallholder Horticulture Empowerment Promotion. Sasa nchini Tanzania hii SHEP tumeitengenezea jina ambalo linaweza kutekelezeka katika mazingira ya Kitanzania, ambapo tumeita TANSHEP. Sasa katika kutekeleza dhana hii ya SHEP ina nguzo mbili ambazo tunasimamia katika dhana hii. Nguzo ya kwanza ni kumbadilisha mkulima fikra, lakini kuna swala pia la kilimo biashara. Dhana nyingine zote za kuendeleza kilimo biashara zinafahamu kwamba kilimo ni biashara. Lakini gepu iliyopo sasa katika dhana zilizokuwepo nyingine ni kukosekana zile fikra za kubadilisha fikra ya mkulima. Ndipo dhana ya SHEP inapokuja kutekelezwa katika hatua nne. Sasa katika hatua nne hizo zinamtransform mkulima ili aweze kutoka katika mawazo ya kawaida ya kulima ili auze na kulima kwa ajili ya kuuza. Kulima na kuuza ni kwamba unalima halafu unapeleka mazao sokoni, lakini hujui nani atanunua. Lakini kwenye hii dhana ya SHEP unalima ukijua nampelekea nani na anahitaji nini. Hatua ya kwanza, ambazo katika hizi hatua ya kwanza tunashirikiana maafisa ugani, wataalam na wakulima kuwa na uelewa pamoja. Uelewa pamoja kwamba tunataka kubadilika kwenda wapi, tunataka kufikia wapi. Lakini hatua ya pili ni kufanya utafiti wa soko.